Ndiyo, FELISTA bana tayari alikuwa ameshaolewa na mchungaji Tito. Ndoa yao ile ni ndoa ambayo ilikuwa haina mbaraka wowote kutoka kwa mama mzazi wa mchungaji Tito. Lakini kwa sababu mchungaji Tito alikuwa amenuia kufanya hivyo, basi walikuwa wameshafanikiwa kufanya hivyo, japokuwa mama mzazi wa mchungaji Tito alikuwa na hasira vibaya sana, kwa sababu alikuwa anahitaji binti Neema ndio yeye aweze kuolewa na mwanae Tito. Tuliishia mahali ambapo sasa mama wa mchungaji Tito, Bilezia, alikuwa anashauriana vizuri sana yeye pamoja na mwanadada Neema ambaye alikuwa anategemea kwamba ataolewa na mchungaji Tito. Sasa wakawa wanashauriana na huku Bilezia akimpa moyo kabisa mwanadada Neema kwamba lazima ataolewa na kuna kitu ambacho watakifanya kizito sana ambacho kitafanya japokuwa wale wamefunga ndoa lakini waje kuachana na hatimaye aweze kuolewa yeye. Na pia tuliacha wakati ambapo mchungaji Tito pamoja na FELISTA mkewe walikuwa wanakwenda Ngorongoro kwa ajili ya honeymoon, waweze kutulia kule kwa muda kidogo, angalau wa wiki moja hivi, wakifanya honeymoon kule, sherehe yao baada ya wao kufunga ndoa. Hapo ndipo mahali ambapo tulipokuwa tumeishia. Sasa hatukujua kwamba Bilezia huyu wa mama mchungaji pamoja na mwanadada Neema walikuwa wanapika kitu gani? Yaani ni jambo gani walikuwa wanalitengeneza ili kusudi ndoa ya mwanadada FELISTA pamoja na mchungaji Tito iweze kuharibika, isiwepo kabisa, ili kusudi Neema aweze kuolewa, kwa sababu ndiye ambaye alikuwa ni chaguo la mama mzazi wa Tito. Hapo sasa tulikuwa hatujajua. Karibu sana katika sehemu hii ya 5 ili tuweze kwenda pamoja tufahamu ni nini ambacho kilichokuwa kinajiri pale. Karibu sana, ungana na mimi, na kama hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii, basi bonyeza hilo neno ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Lakini pia utapata fursa ya kuwa mwanafamilia ambapo sasa utafanya kila kitu pamoja na sisi. Unaposikiliza usiache kutoa comment, usiache kulike, lakini pia vile vile usiache kushare video hii kwa wenzako vile vile. Karibu katika sehemu hii ya 5. FELISTA pamoja na mchungaji Tito waliondoka jijini Dar es Salaam na kwenda moja kwa moja mpaka Ngorongoro, mahali ambapo walipotua katika hoteli moja nzuri kabisa. Ilikuwa imeandaliwa rasmi kwa ajili ya honeymoon yao. Mchungaji Tito akamwambia, nafikiri tungechukua vyumba viwili kabisa au kimoja kinatosha. Tutawezaje kukaa vyumba viwili na wakati mimi na wewe ni mtu na mke wake? Nilifikiri kwamba labda hujanizoea, kwa hiyo ulitaka labda tukae mbali kidogo mpaka pale ambapo tutakapozoeana. Hapana, mimi lazima nikae chumba kimoja na wewe, ni mume wangu sasa hivi. Okay. Walikaa bana katika chumba kimoja kile, lakini bwana mambo yalikuwa ni tofauti sana. Nafikiri ungetegemea kwamba sasa pale ndani wangekuwa sasa ni mwendo wa kazi kazi, lakini mambo yalikuwa ni tofauti kidogo katika dakika za mwanzo. Siku ya kwanza ile walifika pale, na walipofika baada ya vyakula na nini mambo kama yale, muda wa kulala ulipofika, mchungaji Tito yeye alielekea katika sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya wazi ya chumba kile, mahali ambapo kulikuwa na meza. Hoteli ile ilikuwa na chumba, ilikuwa na vitu vyake vingine, lakini kulikuwa na kasehemu kapembeni kidogo ambako ni kasehemu kama ukiwa na kikao labda na mtu, watu wawili watatu mnaweza mkakaa. Kulikuwa na meza pamoja na viti kadhaa pale. Mchungaji Tito aliondoka na kusogea mpaka pale. Pale ndipo mahali ambapo alipokuwa amekaa, ni kama kijiseble fulani hivi. Akafika pale, akafungua Biblia yake na kuanza kusoma huku akiwa yuko makini sana. FELISTA alimwambia, bwana mimi sasa hivi nalala. Kwa hiyo alivyofanya tu ibada ya jioni ile, basi yeye akaenda zake kulala kwenye kitanda. Lakini mchungaji Tito aliona bana lazima aendelee kusoma Biblia. Alisoma sana Biblia muda ule. Alipomaliza kwenye sofa ile ile pale, akapanda pale akajinyosha kwamba ngoja nilale. Sasa katikati ya usiku, mwanadada FELISTA alistuka.
Kuangalia pembeni, yuko peke yake, na anakumbuka kabisa kwamba siku hii hayupo nyumbani kwao kule, yeye yupo hotelini yeye pamoja na mume wake. Aliangalia huku na huku hajamuona, ilibidi anyanyuke na kusogea pale mahali ambapo alipokuwa amemwacha kwamba anaweza kumkuta bado anaendelea kusoma. Alimkuta akiwa amejilaza kwenye sofa ambayo ilikuwa iko pale kwenye kile chumba, kile kisehemu kidogo hivi kama kiseble cha chumba kile. Akawa amejilaza hivi, ametazama juu, ameweka mikono yake kifuani. Kitendo kile kilimfanya sasa FELISTA aanze kumwamsha. Baby, vipi? Baby. Baby. Bwana Yesu asifiwe. Amina, jamani mbona umelala hapa sasa jamani? Kujitesa gani huko na kati kitanda kiko kule? Unaniacha nalala mimi mwenyewe kweli? Niko katika maombi na nipo katika kipindi cha kufunga mfungo maalum. Jamani, mfungo gani na kati umekula? Ni mfungo maalum, sio mfungo wa kutokula chakula. Nimefunga kwa ajili ya kuiombea ndoa yangu ili ndoa yetu iweze kuwa salama. Nimefunga, siwezi kusogelea mwanamke katika wakati huu. Lakini vile vile nimejizuia hata kupata kumbatio la mwanamke kitandani kwa sababu ndio saumu ambayo niliyoichagua. Naomba uende ukalale. Nitakuamsha muda si mrefu kwa ajili ya maombi. Bwana we, muda ule ulikuwa ni saa 5 za usiku. Inaelekea saa 6. FELISTA alishangaa sana, akaona jamani, yaani huyu mtu tayari ameshanioa, ndo nategemea sasa ni kipindi ambapo mimi ningepata minyanduo ya ukweli, kipindi ambapo ningechezea kweli kweli. Sasa mbona bado tena ananiambia habari za kufunga jamani? Maisha ya kuolewa kumbe na mchungaji tena ni matatizo kiasi hiki. FELISTA alikuwa kwa kweli amekaa katika hali ya kukata tamaa fulani hivi. Hakupenda jinsi ambavyo mchungaji Tito aliamua kukaa mbali na yeye. Basi alirudi zake kitandani pale akalala. Muda ulipofika saa 8, mchungaji alikuwa macho haraka sana iwezekanavyo na alienda na kumwamsha FELISTA ili waweze kufanya ibada. FELISTA aliona kama ndo amelala tu kwa sababu saa 5 kuelekea saa 6 alikuwa macho, alafu saa 8 ile kama na dakika 13 hivi tayari alikuwa anaamshwa ili kusudi wafanye maombi. Bana baby, mimi niache bwana nilale bwana. Nasikia mchungaji, mimi niache bwana nilale bwana, mimi nimechoka. Hapana, lazima uamke tufanye ibada. Ndoa yetu hii ni changa na ni lazima tuifanyie maombi sana, kwa sababu kipindi hiki ambapo ndoa ilivyochanga ni sawa sawa na mtu ambaye ndipo amebatizwa na kuingia katika ulimwengu wa roho. Anapoingia katika ulimwengu wa roho, basi shetani anakuwa karibu na yeye na kumtesa sana, kama Bwana Yesu ambavyo unaona baada tu ya Bwana Yesu kubatizwa tayari shetani alikuja na kuanza kumjaribu kule nyikani. Sasa ndoa yetu ni changa, inahitaji maombi. Amka, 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 amka. Jamani, si tutasali asubuhi, kwani lazima tusali sasa hivi jamani? Hapana, huu usiku wa manane ndio muda maalumu ambao unafaa sana kwa ajili ya ibada. Nyanyuka. Mchungaji Tito bana alimsaidia mwanadada FELISTA na kumwamsha pale kwenye kitanda, huku wakisaidizana kupiga magoti ili waweze kuomba. Aliomba kwa dakika zisizozidi 5 tu, na hatimaye akamwambia, unaweza kuendelea kulala sasa, ngoja nikaendelee na huduma. Cha ajabu ni kwamba mchungaji yeye alipofika pale, mchungaji Tito yeye hakulala tena, aliendelea kuomba sana huku akiwa anasoma neno, anaomba, anasoma neno. FELISTA aliona kabisa kwamba kumbe nilikuwa nalilia kitu ambacho sikijui. Ndio maisha gani haya? Kumbe unaolewa na mtu aisee na mchungaji alafu hamfanyi. Sasa ndo mambo gani? Siku hii ya kwanza ambapo ndipo ambapo nilikuwa nategemea kwamba angenifanya nifanye vizuri, mimi naambulia kuamshwa usiku wa manane ili kufanya maombi. Ndo maisha gani haya? Yaani angejua kinavyoniwasha hapa.
Mimi nimekaa kule, yani ningekuwa zangu Swahilini kule sasa hivi ingekuwa we. Ningekuwa watoto wa Swahilini Ilala pale. We, ningekuwa nishachezea vinne vitano mpaka sasa hivi. Lakini sasa hivi hapa eti mpaka sasa hivi bado tu hapa mimi nawashwa tu afu mtu yupo yupo tu. I say, hivi mimi kwani nimeolewa kuwa hivi kwani mimi ndo Biblia yenyewe? Kwani mimi ndo kanisa? Nahitaji bwana. Alinungunika moyoni, lakini hakutaka kutoa sauti kwa sababu aliogopa kumkera. Aliogopa sana kumkera mchungaji Tito. Muda ulipofika saa 9:15, basi mchungaji Tito ndipo aliposema inabidi apumzike ili aitafute tena asubuhi, kwa sababu asubuhi saa 11 ni lazima anapaswa tena awe yuko katika maombi. Bwana wewe. Ilipofika saa 11:07, mchungaji Tito tayari alikuwa ameshaamka na moja kwa moja alienda kumwamsha mke wake mwanadada FELISTA ili waweze kufanya maombi. FELISTA ni jambo alikuwa analichukia sana kwa kweli. Alikuwa anaona ni mateso makubwa sana kwa sababu alikuwa hajazoea maisha hayo. Yeye alikuwa amezoea maisha yake bwana. Akiambiwa kuamka hapo, aisee labda anakwenda msalani tu, akimaliza anarudi. Lakini mambo yalikuwa ni tofauti, anaamshwa kila yani usiku anaamshwa mara mbili kwa ajili ya maombi. Unaomba kabla hujalala, ukilala saa 8 unaamshwa, saa 11 unaamshwa. Kama kuna ratiba ya kulala utaendelea baadaye, lakini hiyo mida lazima ufanye maombi. Jambo lile lilimuumiza sana FELISTA, akaona haya maisha yasiyawezi. Lakini sasa ndivyo tayari ameshaolewa, angefanyaje? Aliendelea kujitahidi pale kwa ile wakafanya maombi na siku ya kwanza ikapita. Aliamini kwamba siku inayofuata ndio siku sasa rasmi ambayo mpenzi wake atakuwa, yani mume wake yule atakuwa hajafunga. Sasa ni wakati ambapo wangeanza minyanduano. Alikuwa anajisogeza karibu, anafanya hivi na vile, lakini kwa mchungaji Tito I say ni kama walikuwa wanachezea, yani ni kama wanasema wanampigia mbuzi gitaa, hawezi kucheza wala nini. Msikilizaji, siku ile ya pili, ukweli bwana ni kwamba mchungaji Tito alikuwa anaonyesha mahaba mengi sana. Alikuwa anajua namna ya kumpeti mwanamke, lakini linapokuja tendo tu la kuambiwa kwamba aweze kufanya na yeye alikuwa hataki. Na sasa kumpeti kwenyewe alikuwa hahitaji kugusana na yeye, bali tu alikuwa anaongea maneno ya mbali, kwa sababu anasema alikuwa yuko kwenye swaumu ya kujiweka mbali na mwanamke. Ni moja ya mambo ambayo yaliyokuwa yanamuumiza sana FELISTA. Siku ya kwanza ilipita na siku ya pili bana, ratiba ilikuwa ni ile ile ya kufanya maombi, maombi, maombi kila wakati. Siku ya tatu ilifika ikiwa ni hivyo hivyo, wakati FELISTA akiwa sasa ameshajikatia tamaa kwamba huenda anaweza asipate tena ule utamu ambao alikuwa anautaka. Mpaka akajiuliza, hivi kweli kuna siku na mimi kweli nitakuwa nanyanduliwa kweli? Nitakuwa nachezea kweli? Kwa sababu ananyimwa mpaka akisogea kumpiga busu anakatazwa, kwa sababu Pastor bwana anasema yuko kwenye maombi. Yuko kwenye maombi na amefunga kwamba hawezi kumsogelea mwanamke. FELISTA ilikuwa inamdisappoint vibaya mno. Siku tatu zikaisha bana. I say kule kwa bibi hapajaguswa. Yaani hata denda hajapigwa. Hata ile kuguswa tu kwamba pengine kile kiaragi kiweze kuchezewa hakijachezewa kabisa. Jambo lile lilikuwa linamuumiza sana. Alijikuta sasa akianza kunoa. Sasa siku ya tatu hii ndio siku ambayo mchungaji Tito alikuwa anamaliza somo yake. Somo yake ile kwamba hawezi kukutana na mwanamke ndio siku alikuwa anamaliza, na sasa akamaliza vizuri, na usiku ule ulikuwa ni usiku wa mwisho. Ikafika sasa siku ya nne ambayo ndio siku sasa alikuwa amepanga kwamba hii siku ndipo atakapo relax vizuri pamoja na mpenzi wake, mke wake huyu FELISTA. Kwa upande wa FELISTA alikuwa hajui kabisa kwamba siku ndo hiyo. Kwa hiyo akawa amebaki amejinunia tu akisema kwamba bana, ngoja niendelee kuangalia, lakini kama nitakuwa ndo kuishi hivi bila kunyanduliwa, kusema ukweli mimi atanishinda. Mimi nimezoea nikilala na mwanaume I say nachezea, nikiamka asubuhi nachezea. Kama ndo maisha haya mimi bana ya kichungaji, kama wake wachungaji ndo wanaishi maisha ya kijinga hivi, mimi siwezi kuyaishi kwa namna yoyote ile, itanibidi tu niwe mbali na yeye hata kama nampenda kiasi gani. Basi bana, siku ya nne ile ilifika, na ndio siku sasa ambayo Kwa mchungaji Tito alikuwa hahusiki na mfungo kabisa. Kwa hivyo bana, kwa yeye inawezekana ilikuwa ni siku ambayo sasa anaitegemea kwamba huenda angeanza sasa michezo yake ile, michezo ya kiutu uzima, michezo ya ndoa ndani ya hoteli ile ya kifahari. Asubuhi na mapema ile alianza kumuonyesha mahaba ya kufa mtu FELISTA. Alikuwa akicheza na yeye michezo mingi, wakaenda mpaka sehemu ambapo ilipokuwa na swimming pool, sehemu ya kuogelea. Akaenda akiwa na mke wake ye FELISTA, wakaanza kuogelea wakiwa pamoja, huku akiwa anacheza michezo mingi sana ya kimahaba. I say pale sasa FELISTA akaanza kusema da, I say kweli kumbe bwana huyu jamaa I say ana mahaba mengi hivi, kumbe anajua kukea kiasi hiki. Ilikuwa ni michezo mingi sana ambayo iliyomfanya FELISTA afurahie sana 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 sana. Walimaliza pale na hatimaye walitoka pale wakarudi kwenye chumba chao kile, wakiendelea kupiga story nyingi sana, wakila pamoja, kulishana, kukumbatiana, kupigana busu sana. FELISTA alianza kuomba show, please, naomba tuanze leo baby. Nafikiri itapendeza tukisubiri ili tuzoeane vizuri zaidi. Nishakuzoea bwana, kama mimi kwani hujanizoea? Wewe ni mke wangu, siku bado ni nyingi zimebakisha. Bado siku nyingi sana. Siku gani tumebakisha? Sasa mimi na wewe si mpaka tunakufa, tunakuwa pamoja. Sasa si siku nyingi sana zimebaki. Hapana bana baby, ni kweli, lakini naomba bana. Mbona nibania hivi lakini tuzoeane kwanza. Takupa tu hata usiwaze. Mwenzako mimi hapa niko peche peche. Bwana. Msikilizaji, sasa FELISTA alijisogeza karibu zaidi na kufanya michezo ya kila aina ili aweze sasa kufanikiwa kung'atwa na mdudu wa mchungaji Tito, lakini bado mchungaji Tito aliweza kukaza na huku akiendelea kumchezesha michezo mingi mingi sana ambayo iliyozidi kupandisha sana munkari kwa mwanadada FELISTA. Tena sasa baada ya kuchoka pale akamwambia please, hebu naomba tuende pale nje katika bustani tupumzike kidogo. Ni kitu ambacho FELISTA alikuwa hajakipenda. FELISTA alikuwa anataka wamalizane pale ndani angalau ndipo waende nje, lakini mchungaji Tito haraka sana alichukua vitu vyake vichache ambayo ilikuwa ni laptop yake ndogo, akaenda nayo mpaka nje, kitu ambacho kilichomfanya sasa FELISTA aweze kumfuata kule nje. Walikuwa wamevaa mavazi fulani ya kawaida ya kushindia. Wakaenda mpaka pale nje. Sasa wakawa sasa wanaangalia picha mbalimbali ambazo walizokuwa wamepiga wakati wa harusi, wakati wa nini, kama vile yani. Na siku iliyokuwa inafuata walikuwa wamepanga kwamba bana wangeenda sasa kuzunguka maeneo mengi sana ya kule Ngorongoro ili waweze kufurahi sana kwa kuangalia wanyama na mambo kama yale. Basi bwana, FELISTA alimfuata pale na sasa akawa amejiegemeza kwenye bega la mchungaji Tito, huku akiwa anaangalia zile picha ambazo zilizokuwa ziko kwenye laptop. Walikuwa wanaangalia picha mbalimbali na moment mbalimbali sana ambazo mchungaji alizokuwa anapitia kipindi yuko anasoma, yuko chuo cha uchungaji na nini, mambo mengi sana akawa anashare pale. Sasa wakati mchungaji Tito anamuonyesha vile, mwenzake yeye anawaza michezo tu. Yaani anawaza waende akapigwe kazi. Ndio kitu ambacho FELISTA alikuwa anakiwaza. Ni alikuwa anaangalia zile picha, lakini muda wote mikono yake ilikuwa haitoki kwenye mwili wa mchungaji Tito ili aweze kumpandisha medadi ili kusudi aende akamshushia hasira ndani. Wakiwa pale pale, FELISTA alianza kupeleka mkono wake mpaka akaufikisha kabisa katika maeneo ya husika ili amtafute babu sasa, babu wa mchungaji Tito, ili aweze kumchezea. Alifanikiwa kufika na kumgusa, akaanza kumchezea akiwa ndani ya nguo hivyo hivyo. Sasa wakati alipokuwa anaendelea kumchezea, alitegemea kwamba pengine mchungaji angepandisha mori pale, lakini bado mchungaji alikuwa amekaza. Yaani hata ikawa hainyanyuki wala nini. Yaani babu akawa ametulia kama hakuna kitu kinachoendelea.
Bibi, twende ndani bwana. Hapa nje kwa nini bwana? Twende ndani bwana, mimi nimechoka kukaa hapa. Ilikuwa ni sauti ya FELISTA ambayo aliyokuwa akimueleza mchungaji Tito kwamba aweze kuingia ndani. Basi alijaribu kuchezea michezo mbalimbali pale huku na kule, lakini mchungaji Tito alielewa kabisa kwamba hapa mambo yashabadilika hapa. Aliona si vizuri sana kama ikitokea watu wakawa wanapita afu akawaona wakiwa wanachezeana chezeana michezo kama ile. Akaona hapana. Akaona ngoja tu atulie sasa, mueleze kwamba waweze kwenda ndani. Alitoka pale na kuelekea ndani ya chumba ambacho alichokuwa amechukua. Pale ndani bwana, FELISTA hakuacha, alizidi kuonyesha njonjo mbalimbali sana. Akawa amevua na kile kitisheti ambacho alichokuwa amevaa mchungaji Tito, akaanza kumpiga busu za tumboni, akampiga busu kifuani, akafanya hivi na mkono wake ukiwa unacheza sana katika mazingira yenyewe yale yale husika ya kule kwa babu. Alifanikiwa kuingiza mkono kabisa na kushika sasa babu mwenyewe kule, akaanza kumchezea babu. Kile kitendo kilimfanya bwana mchungaji uzalendo umshinde. Uzalendo pale ulimshinda kabisa, naye sasa babu akaanza kunyanyuka kwa kasi kubwa sana, akionyesha na hasira ya siku nyingi hajapiga kazi. Bana, dakika zilisonga na pale sasa mchungaji pamoja na FELISTA walijitupia pale katika kitanda, ikiwa ndio uwanja wao ambao wanaotegemea kwa ajili ya kufanya mazoezi. Ni dhahiri kabisa mchungaji Tito alikuwa ameshaamua kwamba sasa inabidi tu amtafune mwanadada FELISTA, japokuwa alikuwa hajapanga bado. Sijui hata ni wakati gani alikuwa amepanga kwamba aweze kumtafuna, lakini kwa jinsi alivyokuwa na mienendo aliyokuwa anaionyesha, alikuwa hajanuia amtafune muda ule, lakini kutokana na michezo mbalimbali ambayo FELISTA aliyokuwa anaonyesha, ilimbidi sasa mchungaji amue kwamba inabidi atafune lile tunda kwa kasi kubwa sana. Basi mchungaji pamoja na FELISTA wakawa wamebaki kama tarehe yao ilivyosoma, kama siku ile ambapo wanazaliwa jinsi walivyokuwa. Maanake sasa hapo walikuwa na ngozi peke yake. Walianza sasa kuchezeshana michezo mbalimbali. Walianza kuchezeshana michezo mbalimbali, kupakana rangi, kupigana chenga za juu juu, huku na kule, huku na kule, mpaka kila mmoja sasa akajikuta kwamba joto la kila mmoja lilikuwa limepanda na mishipa ilikuwa imempanda mchungaji Tito vibaya mno, huku babu akiwa amesimama dede akiwa anahitaji aingie ndani kwa bibi. Mwanadada FELISTA naye sasa pale, kwa sababu bwana alikuwa ni dada wa Uswahilini ambaye anayejua michezo mingi, alianza sasa kumuwekea staili mbalimbali mchungaji Tito, kitendo ambacho kilichomfanya sasa mchungaji Tito kuzidi kupagawa sana. Sasa mchungaji Tito akasogea, akamsogeza babu yake karibu kabisa na sehemu husika kwenye mlango wa bibi ili aweze kuteleza, amtelezeshe nyoka pangoni. Bwana wewe. Alivyosogea wakati sasa amemaliza michezo yote, anasema ni wakati sasa wa kuzama ndani nyumbani kwa bibi. Babu akiwa ndo amegusa sehemu ya kwanza kabisa mlango ule ili aweze kuteleza ndani, na kwa jinsi palivyokuwa tepe tepe, yani kama angegusa tu maana yake ingekuwa ni ndani moja kwa moja, aise ingekuwa nyoka anaanza kuhesabu maini, figo, firigisi vilizoko huko ndani. Sasa ile anapeleka tu pale, anataka agusishe pale simu yake, bwana alikuwa hajaiondoa mlio, alisikia simu ikiwa inapiga. I say, kwa sababu ilikuwa jirani kabisa, aliona kabisa simu iliyokuwa inapigwa, ilikuwa inapigwa ni simu ilikuwa inatoka kwa Neema. Afanyeje? Ilibidi aache sasa kumpeleka babu kwenye pango. I say, ikabidi sasa awe asimame na kwenda kuchukua ile simu, huku FELISTA akilazimisha, bwana usiende bwana, achana nayo, peleka bwana. Lakini kwa bahati mbaya tayari mchungaji Tito alikuwa ameshaondoka na kuipokea simu. Alisikia sauti ya Neema ikiwa inaongea. Kitendo kile kilimfanya FELISTA azidi kukasirika sana kwamba aliyekuwa amepiga ile simu alikuwa ni Neema. Alafu sasa sauti aliyokuwa anaongea, alikuwa anaongea sauti ya mahaba vibaya mno akiwa anaongea na mchungaji Tito. Sasa kwa upande wa FELISTA, yeye alibaki akiwa anagagaa, anajivutavuta na kujinyonga nyonga pale katika uwanja akitegemea bwana, huu muda ulikuwa ndio muda wa mimi. Basi akawa anajinyonga nyonga pale, jamani, achana naye bwana, Achana naye bwana. Maneno yalikuwa ni mengi ya kugugumia pale kuonyesha kwamba alikuwa anahitaji bana show ndio iendelee na wala sio masuala ya simu. Alipata mshtuko baada ya kusikia neno lililosema, "Hey, tatizo ni nini? Tatizo ni nini?" Aya poa, nakuja, nakuja. Simu ile ilikatwa na ikawekwa pembeni. Sasa FELISTA hakujua ni kitu gani kimeongelewa. Akawa anajiuliza, akamuuliza haraka sana pale. Sasa hata ule mwendo wa genye uliokuwa unamsumbua ulikata pale. Akabaki akiwa amenuna tu kwamba huyu ameongea na Neema. Akamuuliza, shida nini, mbona umeongea haraka hivyo? Kusema kweli hata mzigo wa mchungaji ulikuwa umelala. Haraka sana ulishuka baada ya taarifa aliyokuwa ameipata kutoka kwa Neema. Shida nini? Shida nini? Mamangu yuko hoi, hawezi kuongea. Haongei, anahema kwa shida sana. Yuko mahututi, yuko hospitalini sasa hivi. Inabidi turudi Dar es Salaam sasa hivi. Wewe, mama yako ana tatizo gani? Basi tu nimeambiwa kwamba alianguka ghafla na hali yake iko mbaya sana sasa hivi. Inabidi turudi Dar es Salaam sasa hivi. Bwana wewe. Mpaka kufikia pale habari ya mechi ilikuwa imekufa kifo cha asili. FELISTA aliumia sana kwa kitendo kile, lakini kulikuwa hakuna budi, lazima ilibidi wapange mikakati sasa ya kurudi Dar es Salaam. Walikimbia bafuni kuoga. Aisee, kusema ukweli ilikuwa imemkata sana FELISTA, kwa sababu alikuwa ameshajiandaa kabisa kwamba leo na muda huu ni muda wa kunyanduliwa kweli kweli. Basi bwana walioga wakamaliza wakajiandaa sasa pale haraka sana ili kusudi waianze safari mida ya mchana, hatimaye waweze kufika Dar es Salaam, angalau hata kama itakuwa ni usiku sana, lakini waweze kufika Dar es Salaam. Ndivyo ilivyokuwa. Walifanya mikakati yote na hatimaye walifika Dar es Salaam, na siku iliyofuata moja kwa moja walienda mpaka hospitalini. Hospitali ambayo aliyokuwa amelazwa Bilezia mama yake na mchungaji Tito. Walipofika pale kwa haraka sana walikuta mtu ambaye yuko pale alikuwa ni Neema. Neema bwana alikuwa amejiungamanisha sana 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 na Bilezia kiasi kwamba ndio maana hata Bilezia mwenyewe bado alikuwa hajakata tamaa kwamba Neema hawi mke wa mtoto wake. Na kwa bahati mbaya ni kwamba mtoto pekee ambaye alikuwa hajaoa katika familia ya Bilezia alikuwa ni mchungaji Tito peke yake, lakini wenzake wote walikuwa tayari wameshaoa. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna, ilipaswa ni Tito peke yake ndiye aweze kumuoa Neema na kuiunganisha familia vizuri kabisa. Walisalimiana pamoja na Neema pale, na baada ya salamu alimuuliza haraka sana, mama yangu yuko wapi? Alielezwa mama yako yuko kwenye chumba maalum. Shida ni nini? Asema bana, daktari alitueleza kwamba mama alipata presha ilishuka kupita maelezo, na hii imetokana na kwamba unajua kabisa kwamba mamako ana msongo toka uweze kufunga ndoa, lakini ndio hali hiyo, presha yake imeshuka sana, mama sasa hivi hawezi kuongea. Maneno hayo aliyasema Neema. Kitendo kile kilimfanya mchungaji Tito kukaa katika hali isiyokuwa nzuri hata kidogo. Walikuwa wako yeye pamoja na FELISTA pale, huku Neema akiwa anamtazama kwa ubaya sana, anamtazama vibaya kweli kweli FELISTA. Yaani ni hampendi hampendi tena, anaona kabisa kwamba yeye ndiyo sababu ya kumchukua. Yaani yeye ndiyo sababu ya kumpoteza mpenzi wake mchungaji Tito. Sasa katika hali ambayo ni ya kawaida kwa kweli, ilibidi mchungaji Tito aombe ruhusa aweze kumuona mama yake hata kama hali yake ikoje. Sasa kutokana na uzito kwamba ni mchungaji lakini pia yule ni mama yake mzazi na kadhalika, basi alielezwa njoo uweze kupata fursa ya kumuona hata kwa dakika kadhaa. Waliongozana yeye pamoja na FELISTA mpaka kule ndani mahali ambapo mama yao alikuwa amewekwa. Mama yao kwa bahati alikuwa amewekwa kwenye chumba chake pekee, private.
na huduma zilikuwa ni bora zaidi kwa sababu kwa upande wa pesa walikuwa wanayo bwana. Kwa hiyo alipaswa awekwe sehemu ambayo angepata kila aina ya huduma nzuri. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Bana, mchungaji Tito alifanikiwa kumuona mama yake. Alisikitika sana baada ya kumuona mama yake akiwa katika hali dhoofu sana, na huku akijua kabisa kwamba mama yake yupo katika hali ile kwa sababu tu yeye alikinzana na maamuzi yake na kuamua kumwoa FELISTA na kumwacha Neema. Na alijua kabisa kwamba Neema sasa anavyozidi kuwa karibu na mama, ndivyo sasa ambavyo hali ya mama inazidi kuwa mbaya, kwa sababu mama anazidi kukumbuka kwamba yule ndiye aliyepaswa awe mkwe wake, lakini ni jambo ambalo haliwezekani tena. Kwa bahati nzuri, hali ya Bilezia ilikuwa inaendelea vizuri kidogo. Ilikuwa inaendelea, kila dakika ilikuwa inarudi katika hali ya kubadilika kidogo. Japokuwa hata kunyanyua mdomo ilikuwa ni shida, lakini alikuwa anaangalia kwa shida, macho yake mara nyingi yakitamani kufumbwa tu, lakini akijitahidi sana kuweza kuangalia. Alielezwa kwamba sasa anaweza kukaa nje na ataongea na mama yake baadaye, kwa sababu mama yake anakwenda kuzinduka muda si mrefu. Basi walitoka nje wakawa wamepumzika sasa. Hapo wakawa sasa wako watu watatu, yuko Neema, yuko FELISTA pamoja na mchungaji Tito. Mada zilikuwa zinaendelea pale, huku mchungaji Tito akimweleza na kushukuru sana kwa kuwa karibu na mama yangu, na kushukuru sana na Mungu atakubariki. Neema alikuwa anaitikia na stories zingine zikawa zinaendelea, lakini stories zile zilikuwa ni stories za kibaguzi sana, kwa sababu kila muda ambapo FELISTA alitoa neno lolote kuongea, basi Neema aligoma kabisa kulisapoti. Na pale ambapo Neema alipoongea kitu, FELISTA alipojaribu kukichangia, basi Neema alikuwa ananuna vibaya mno. Na hata pale ambapo angeuliza kitu chochote kwenye story, aisee, kulionyeshwa kabisa kwamba hawahitaji kuwa pamoja kabisa. Sasa FELISTA aliligundua hilo, akaamua kunyamaza na kuendelea na ratiba zake zingine tu, akiwa anaendelea kuongea na mchungaji Tito. Muda ulienda na hatimaye ilikuwa kwamba Bilezia hali yake ilizidi kuwa nzuri. Sio nzuri sana kama awali, lakini kidogo alikuwa ameweza kuongea, kwa sababu ilikuwa ni pressure tu, maana yake pressure inaporudi kwenye hali yake basi anabaki kuwa mzima. Naam bwana msikilizaji, waliitwa sasa muda ambapo ulikuwa unastahili wao kwenda kuonana na Bilezia. Walifika katika chumba ambacho alichokuwa yuko peke yake baada ya kuruhusiwa na madaktari. Bana, story mbili tatu ziliendelea pale na Bilezia alikuwa anamwangalia vibaya sana mwanadada FELISTA. Hakutamani kumuona pale kabisa. Alitamani amfukuze, lakini aliona haiwezekani kumfukuza kwa sababu sasa tayari ni mke wa mtoto wake mpendwa. Baada ya dakika kadhaa pale, mchungaji Tito alisema kwamba yeye anataka aende nyumbani, kuna vitu akachukue aje navyo pale. Ni vitu ambavyo vinaweza vikasaidia sana kwenye masuala mazima ya matibabu ya mama yake. Aliulizwa ni vitu gani, alisema ngoja kwanza niende, ninakuja muda si mrefu. Sasa wakati anatoka pale, alikamwambia kwamba FELISTA, inabidi ubaki hapa wewe pamoja na Neema muweze kusaidizana hapa kuangalia kwamba mama anaendeleaje, na kama kuna mambo ya kutumwa kutumana, basi mtakuwa mko pamoja mnapeana kampani. Sawa sawa. Lakini kwa FELISTA alikuwa hajakubali moyoni mwake, aliona atakaje na Neema, na wakati Neema ndo yule hapendi kabisa hata waongee. Alimfuata mume wake kabla hajapanda gari na kuondoka, akamwambia please, hebu naomba twende wote. Akamwambia hapana, kumbuka wewe ni mke wangu na yule ni mama yangu. Akamwambia hapana, mimi nitakaje na huyu Neema na kati hapendi hata kusikia mimi nikiongea. Ah, twende wote bwana. Mchungaji alikataa katukatu, akamwambia hakuna kitu chochote kibaya wanachoweza kukufanya. Kwa hiyo unapaswa ukae nao hapa hapa, mimi naenda narudi. Basi bwana msikilizaji, pale kilichofuata pale ni kwamba FELISTA ilibidi akubali, kwa sababu alijua kabisa kwamba isingekuwa ni busara kujibizana yeye pamoja na mume wake. Aliamua kubaki pale na akawa yuko pamoja na Neema. Sasa katika hali isiyo ya kawaida, Neema akaanza kumuongelesha, kwa sababu ni hali isiyo ya kawaida, kwa sababu Neema hakupenda kabisa kuongea na FELISTA, lakini akaanza kumuongelesha, akamwambia bana, Kuna dawa ambazo tumeambiwa hazipatikani hapa. Inabidi twende, tumeagizwa twende mpaka kule Muhimbili, ndipo mahali ambapo zinapatikana. Kuna pharmacy nimeagizwa pale. Basi inabidi twende wote. Japokuwa FELISTA alikuwa na mashaka kidogo, lakini aliona labda ni Bwana Mungu labda amejibu maombi sasa na uadui umeisha na sasa hivi wanakuwa marafiki. Walitoka wote pale huku wakimwacha Bilezia akiwa ndani bado amelala, anaendelea kupata matibabu ya hapa na pale ili kusudi aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. FELISTA alitoka nje na moja kwa moja wakaenda kupanda kwenye gari aina ya Reum ambayo ilikuwa ni gari ya ambayo ndio gari aliyokuwa anatumia Neema. Walipanda pale na kusogea mbele kidogo, lakini walivyofika mbele zaidi, bana FELISTA alishangaa kwamba gari ilikuwa haielekei tena uelekeo ambao alioelezwa. Ilikuwa imebadilisha mwelekeo kabisa. Alipomuuliza kwamba tunaelekea wapi, alimwambia tulia hivyo hivyo. Safari ilienda mpaka mbali sana. Ilienda sehemu ambapo kulikuwa na jumba moja. Ni jumba fulani hivi ambayo ni sio kwamba ni bovu sana, lakini ilikuwa halikaliwi na watu. Pale pale akatoa bastola akamwambia, uko chini ya ulinzi. Ukinengeneka na kupasua kichwa. Tulia hivyo hivyo. Sasa unajua Reumu, kwa sababu gari ya Reumu inakuwa ni fupi, kwa hiyo akawa alikuwa amepiga magoti, alafu amemuelekezea bastola. Pale pale akamwambia fungua huo mlango. Akafungua ule mlango, akamwambia sasa rudi kaa hapo hapo. Akiwa yuko pale, walitoka vijana wawili wakaja wakamfunga mikono na miguu pale pale na kumshika mzobe mzobe na kumuingiza ndani. Kwa sababu ile gari ilivyokuwa imefika pale ilikuwa imepaki kiasi kwamba ukifungua tu mlango, mtu akitoka ndani ya ile nyumba anaingia kwenye ile gari. Basi wakamchukua Neema, wakamchukua FELISTA wakiwa wamemfunga na kumfunga mdomoni pia kwa kutumia vitambaa ili asipige kelele, wakamuingiza ndani. Pale sasa mwanadada Neema akafunga ile milango akaingia ndani pale sasa ili kuweza kumshughulikia mwanadada FELISTA. FELISTA alichezea kipigo kikubwa sana. Pigwa sana pale ndani kwenye ile nyumba. Ile nyumba ilikuwa na milango ndio, lakini ni nyumba ilikuwa haikaliwi na watu. Alipigwa sana, pigwa sana, piga sana, akaambiwa ukileta za kuleta na kupasua mdomo, yani na kupasua ubongo sasa hivi ukileta za kuleta. Kipigo kikubwa sana, na hatimaye akamfungia pale pale, akamwacha pale na kuchukua gari yake kurudi kule hospitalini. Aliporudi pale hospitalini sasa, mambo yalikuwa ni tofauti. Baada ya muda kidogo, mchungaji Tito alirudi pale. Aliporudi aliwajulia hali na huku akiuliza, vipi, mke wangu yuko wapi? Mama yake alimwambia bwana, alitoka hapa lakini alitoka na mwenzake, sijui imekuwaje kwamba amefika wapi. Neema alipoulizwa alisema kwamba ni kweli tulitoka naye pale, lakini tulipofika hapo nje yeye alisema kuna mahali anaenda, si kumsalimia shoga yake, kwa hivyo sikuondoka naye. Okay. Basi pale sasa mchungaji Tito alianza kujaribu kumpigia simu mke wake kwamba yuko wapi. Hakumpata, piga simu, piga simu, hakumpata kwenye simu kabisa. Alijua tu bana, kwa sababu ni mwenyeji wa Dar es Salaam, inawezekana kuna mtu amepitiwa. Kwa sababu alipaswa akae pale hospitali, lakini labda amepitiwa tu, ameenda kusalimia mashoga zake ambao waliokuwa wamepotea na muda. Wakati huo mama yake mchungaji Tito ambaye ni Bilezia alikuwa analaumu pale vibaya mno. Yaani kweli unamwacha mtu hapa ili kwamba aweze kukaa na mimi, naumwa, lakini anaondoka anaenda kwenye mizunguko yake. Yaani kwa kweli, kweli kweli umeacha mwanamke ambaye ananipenda yuko na mimi kila wakati hapa. Umechukua malaya, angalia sasa ameenda kufanya umalaya huko. Mama, maneno gani unazungumza kuhusu mke wako? Itoshe kusema kwamba yule ndo ashakuwa mke wangu, ni mke wangu. Hakuna namna nyingine mama. Hebu jifunzeni jamani kuongea maneno mazuri sasa. Sasa mama, una uhakika gani kwamba kaenda kwenye umalaya? Maneno yale ya mchungaji Tito alikuwa akimueleza mama yake, lakini mama yake hakusikia kabisa. Alizidi kumlalamikia sana kwamba ameoa mwanamke ambaye ni kahaba, mwanamke ambaye ni malaya, hajali, Kiasi kwamba hata wakati ambapo yeye anaumwa na ameachwa pale ili aweze kukaa na mgonjwa, lakini yeye ameondoka na kutoweka kabisa kwenda mazingira yake anayojua kufanya umalaya. Bana, lakini kwa sababu mchungaji Tito alikuwa anafahamu kwamba chanzo cha maneno yale ni nini, alitumia busara na kunyamaza kimya na kuendelea kukaa na mama yake kwa utulivu tu. Muda ulienda na hatimaye jua lilizama, halikuwa hajulikani kabisa kwamba FELISTA yuko wapi. Mpaka mama yake anakuja kuruhusiwa kesho yake asubuhi, lakini bado FELISTA alikuwa hajulikani yuko wapi. Sasa mchungaji Tito pale sasa alianza kuogopa, akajiuliza, vipi? Ina maana mke wangu yuko wapi? Amepotea? Simu hazipatikani? Alafu tena hajarudi nyumbani mpaka leo? Inawezekanaje? Jambo lile lilimfanya mchungaji Tito sasa aweze kuondoka na kwenda polisi kutoa taarifa ile. Basi taarifa ile bwana ilichukuliwa serious kidogo, na wao wakaanza sasa kufanya uchunguzi. Walipoanza kufanya uchunguzi, ilibidi waende mpaka pale hospitalini na kuanza kuuliza, lakini maelezo ambayo yalikuwa yametolewa na Neema kwamba hakutoka naye, basi ilibidi waingie sasa kwenye sehemu, kwenye kamera za usalama za pale hospitalini ili kusudi kuweza kufahamu Neema alipotoka pale aliondoka na FELISTA au la, na kama FELISTA alitoka pale aliondoka na nani kama sio FELISTA. Walifika pale na kuangalia, lakini waliona kabisa kwamba FELISTA alipanda gari ya Neema na Neema amesema kwamba hakuondoka naye. Pale pale polisi wakajua kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Neema atakuwa anajua mahali alipo FELISTA, na ndio maana ameondoka naye kwenye gari, lakini anakataa kwamba hakuondoka naye. Basi bwana msikilizaji, uchunguzi sasa ulibidi uanze, uchunguzi wa moja kwa moja kwamba inabidi mtu wa kwanza wa kumtafuta hapa ili aweze kutoa taarifa hizi moja kwa moja inabidi awe ni nani? Ni huyu huyu Neema. Sasa Neema alikuwa analijua hilo, ashalijua kwamba hapa kwa sababu polisi wameliingilia hili, ni lazima mimi sasa hapa nitatafutwa kwa sababu natajwa. Na kwa sehemu nyingine ni kwamba FELISTA, taarifa zake FELISTA pamoja na Neema, mchungaji Tito alikuwa ameziweka vizuri kabisa, akawaeleza polisi kila kitu. Sasa kwa sababu imeonekana kwamba kulikuwa na kama kaugomvi, alafu tena Neema akasema kwamba alikuwa hayupo, hajatoka na FELISTA, polisi walimshuku Neema moja kwa moja kwamba she must know ni mahali, lazima ajue kwamba ni mahali gani ambapo FELISTA yupo. Na kigezo kikubwa walisema kwanza wana kaugomvi ka chini chini, alafu alipanda kwenye gari ya FELISTA ya Neema, lakini bado Neema amesema kwamba hawakuondoka naye. Msikilizaji, polisi walienda na kumkamata mwanadada Neema ili kusudi aweze kuwasaidia, lakini kila walipoongea, walipomchunguza huku na kule, alikataa katukatu, akasema bwana, si kweli, mimi sijui mahali alipo. Siku mbili ziliisha, haikujulikana kwamba FELISTA yuko wapi. Siku ya tatu ilipoisha, wakati sasa bado mwanadada Neema akiwa yuko chini ya mikono ya polisi, waliamua sasa kumwacha, wakisema kwamba tumwache kama mtego, tumpe dhamana kama mtego, kwa sababu tukishampa tu dhamana tayari kuna mambo fulani ambayo ataanza kuyafanya ili kujaribu kupoteza ushahidi zaidi, na hapo ndipo ambapo tutakapokuwa tumemkamata. Sasa kwa upande wa Neema, yeye alikuwa hajui kabisa kwamba anaachiwa kwa dhamana kwa mtego, na hivyo akajaa kwenye mtego, akaachiwa kwa dhamana, lakini kukawa kumewekwa mapolisi ambao ni mapolisi kanzu kwa ajili ya kumfuatilia Neema ni kitu gani atafanya, ni wapi ataingia na mambo kama yale. Basi bwana Neema alipoachiwa pale, haraka sana alikuwa inabidi aende kule kwa yule mwanadada mahali alipomficha FELISTA, kwa wale washikaji kule, ili kusudi aweze kuhakikisha kwamba wanampeleka mbali au hata wanamuua wakamtupe hata huko baharini. Sasa kwa sababu yeye Neema alikuwa hajui kabisa kama anafuatiliwa, alianza safari zake za kwenda kule kwenye lile jumba bovu. Aliwaeleza wale vijana haraka sana kwamba waweze kumtoa, Wakamtoa wakamweka kwenye buti, na siku hiyo alikuwa ameenda na gari nyingine aina ya Rumion, akamchukua akamweka kwenye buti, alafu sasa gari ikaanza kutembea, wakati huo akiwa amefungwa vizuri sana. Sasa ile gari inatembea, wakati huo vijana wale hawapo kabisa, wale vijana hawapo. Ambaye ameenda naye ni Neema peke yake. FELISTA ana vidonda vinatoa usaha, vinauma, hajielewi, yuko hoi kweli kweli. FELISTA bana aliondoka na yeye, alipelekwa na Neema mpaka akapelekwa sehemu ambapo ni pembezoni mwa bahari, na sehemu ambapo Neema alikuwa anajua kabisa kwamba hakuna movement ya watu kabisa. Alimweka pale chini, alimtoa kwenye buti akamweka pale chini na akatoa bastola akasema sasa hapa huyu namwangamiza kabisa kabisa sasa. Wakati anafanya hivyo anatoa bastola, I say, alishangaa kupiga jicho pembeni, kumbe alipohisi hakuna watu ndipo kulikuwa na watu. Na watu wale alishangaa kuna polisi mmoja ambaye aliyekuwa amevaa nguo za kipolisi, lakini kuna watu wengine watatu ambao walikuwa wako eneo lile, walikuwa wao hawajavaa nguo za kipolisi, lakini kumbe nao walikuwa ni polisi. Pale pale polisi akamwambia uko chini ya ulinzi, weka hiyo bastola chini. Alipoelezwa vile, bana Neema hakukubali. Alisema huyu lazima ni mwangamizi, haiwezekani mimi nihangaike naye muda wote kuteka, kupiga, alafu bado eti nisimuue, na huyu napaswa nimuue kwa sababu nikishamuua huyu ndipo nitapakwenda kuolewa na mchungaji Tito. Pale pale sasa mwanadada Neema, japokuwa alikuwa anapewa amri na polisi, lakini hakusikia kabisa. Aliachia risasi pale pale ambayo iliyoenda ikatwama. Alikuwa anajua amepiga sehemu ya mgongoni, lakini kwa sababu mikono ya mwanadada FELISTA ilikuwa imefungwa kwa nyuma bana, ile risasi ilienda ikatwama kwenye kiganja cha FELISTA na pia ikaenda chini, haikuzama. Sasa alipoachia tu ile risasi, polisi alishajua kabisa kwamba huyu amenuia kumaliza. Pale pale alirusha risasi ambayo iliyopiga mwanadada Neema mguuni, na pale akakosa sasa nguvu ya kuachia risasi nyingine. Alikamatwa haraka sana, wakati huo bastola ikiwa imedondoka pembeni, wakaanza kusaidiwa pale pale. Alifungwa mikono kwa pingu, akapandishwa kwenye gari ambayo ilikuja pale haraka sana baada ya polisi kuagiza gari ije kwamba wamemkamata, na akawekwa kwenye gari ya polisi. Na FELISTA haraka sana alichukuliwa na yeye kuwahishwa, wote wakiwa wanawahishwa hospitalini ili waweze kupona. Sasa kilichofuata pale ni kwamba FELISTA ilikuwa ameshapatikana. Kitu kilichomshangaza sana mchungaji Tito kwamba aisee, FELISTA amepatikana, lakini kwenye mazingira ya hatari sana ambayo yaliyokuwa yamesababishwa na Neema. Basi bwana alipofika hospitalini walitibiwa majeraha yao na kila mmoja aweze kupata haki yake. Kwa upande wa FELISTA, yeye alirudi kwa mume wake na mume wake alikuwa amefurahi sana. Lakini sasa alikuwa na majeraha mengi sana, kitendo ambacho pamoja na kwamba aliruhusiwa hospitalini baada ya siku 3, lakini ilibidi awe anaendelea kutumia dawa nyingi sana kwa ajili ya kusafisha vidonda vile, pamoja na kidonda kikubwa kile kinachotokana na risasi. Akawa anaogeshwa na dawa nyingi nyingi pale ili kuzidi kukausha vidonda vyake na dawa zingine za kunywa. Mambo yote haya alikuwa akifanya mchungaji Tito. Mchungaji Tito alikuwa akiumia sana kwa sababu kitendo alichofanyiwa mke wake kilikuwa ni kitendo cha kinyama sana. Mchungaji Tito baada ya kupewa taarifa kwamba ule mchongo ule wa kumuumiza vile ulikuwa ni mchongo ambao umechongwa na Neema pamoja na mama yake, aliumia sana na alimfuata mama yake akamwambia, mama, nahisi mpaka sasa hivi umeamini ni kwa nini, umeelewa ni kwa nini mimi nilikuwa sihitaji kumuoa huyo mwanamke. Mwanamke ambaye ana uwezo wa kupanga mikakati na wewe mama yangu mzazi ya kumuoa mtu na kumfanyia vitendo vikubwa kama hivi. Vipi kama ningemuoa? Ndio maana niliamua kuoa mwanamke ambaye ni mwanamke ambaye mnamuona ni wa mtaani, lakini anao utu na heshima kuliko huyo ambaye tulikuwa tunamuona amenyooka sana kanisani. Lakini hebu angalia, mmeweza kukaa wewe na yeye kupanga njama kubwa sana kumuumiza mwanadamu wenzenu kiasi hiki. Hakika mama, mnapaswa mfanye toba kubwa sana, la sivyo Mungu atawahukumu vibaya mno.
Bwana, mama yake mchungaji Tito alikataa katukatu, akasema yeye hahusiki. Lakini hata hivyo mchungaji Tito alimwambia mama, huo uwe ni ukweli sawa, uwe sio ukweli, lakini anajua Mungu, mmefanya kitendo cha kinyama sana. Sasa kwa upande wa mama yake Tito, yani Bilezia, yeye kulikuwa hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba anahusika kwenye mchongo ule wa kumuumiza FELISTA. Lakini sasa kwa upande wa Neema, kwa sababu alishikwa na vidhibiti vyote, aisee, ile kesi ilienda mahakamani na siku zilivyoenda alihukumiwa kwa matumizi mabaya sana ya silaha, lakini pia vile vile alikuwa na kosa lingine la kutaka kuua kwa kukusudia, japokuwa hakufanikiwa. Kilichokuwa kinafuata pale, yeye alihukumiwa kwenda jela. Sasa alivyohukumiwa kwenda jela, mama yake mchungaji Tito aliumia sana. Alikuwa mtu wa kulia mara kwa mara sana. Mara kwa mara alikuwa akilia sana, lakini mchungaji Tito alimueleza kwamba dhambi mama inatesa sana. Kitendo mlichokuwa mmenuia kumfanyia mke wangu, Mungu amekataa. Angalieni sasa jinsi mnavyoathirika. Mnapaswa mfanye toba. Nitapanga siku niende nikamsaidie kufanya toba Neema kule ndani alipo, kule kule magereza, ili kusudi afanye vyovyote vile afanye toba, kwa sababu dhambi aliyokuwa anaitenda ni kubwa sana. Bwana we msikilizaji, mambo yalienda, siku zikasogea, na hatimaye mwanadada FELISTA alipona kabisa kabisa. Na hapo sasa mama yake mchungaji Tito alikuwa anaona aibu sana kila alipokuwa akimtazama. Kila alipokuwa akimtazama mwanadada huyu alikuwa anaona aibu kabisa. Alikuwa anaona aibu kwa sababu alinuia kumuua. Lakini sasa mambo yakawa ni tofauti, na yule aliyekuwa anampenda sana muda huo akawa yuko gerezani. Ndoa ya kijana huyu mchungaji Tito pamoja na mwanadada FELISTA ilikuwa sasa ni ndoa ambayo imeshaanza kupitia vipindi vigumu sana, wakati ndio kwanza inaanza. Lakini kwa mchungaji Tito ilikuwa ni jambo la kawaida sana, kwa sababu alisema haya ndiyo majaribu. Basi bwana alikaa pamoja na mke wake siku kadhaa. Baada ya miezi kadhaa pale, mwanadada FELISTA alifanikiwa kupata ujauzito, na alikuwa ni mtu ambaye anampenda Mungu sana, akiwa ameacha tabia zake zote za uswahilini na akiwa anafurahi sana maisha mazuri sana yeye pamoja na mchungaji Tito. Maisha yaliendelea vizuri sana kwa wawili. Lakini bana, siku moja kilichomkuta ni kwamba mama wa mchungaji Tito Bilezia alikuwa ameumwa sana. Sasa mtu ambaye alikuwa ni wa karibu kushughulika naye alikuwa si mwingine lakini ni mwanadada FELISTA pekee. Mama wa mchungaji Tito alikuwa anaumwa kiasi kwamba alikuwa hawezi hata kwenda chooni. Kwa hiyo mwanadada FELISTA ndiye akawa sasa anamuogesha na kumfanyia kila kitu. Akiwa katika hali ya ugonjwa sana, mama yake mchungaji Tito alimwambia, naomba mwanangu nisamehe. Nisamehe sana, nisamehe sana kwa sababu nilinuia kukufanyia kitu kibaya sana. Lakini kumbe hata wewe una moyo mwema, lakini nilipaswa nikufundishe, nikuonyeshe upendo ili uweze kunionyesha moyo mwema. Hali ilizidi kuwa mbaya, lakini mchungaji Tito alimweleza tu mama yake kwamba unapaswa kufanya toba sana mama. Basi siku zilienda na hatimaye bwana, ni ukweli mama yake mchungaji Tito yeye Bilezia alianza kupata nafuu na kupona. Kwa hivyo akawa sasa anamheshimu sana mwanadada FELISTA bila kujali kwamba alikuwa na majina mabaya mtaani au vipi. Alikuwa amekubali kabisa kwamba yeye yule ndiye mkwe wake. Bana, kwa upande wa Roja aliyekuwa ni mpenzi wa FELISTA huko nyuma, bana, mambo yalikuwa ni tofauti kwa sababu Roja bana alikuja kufanyiwa kitendo kibaya sana, kwa sababu baada ya mtoto wake yule wa kwanza, I say, mtoto ambaye aliyekuwa anafata alikuwa sio mtoto wake, japokuwa alikuwa amemuoa mke wake yule Hawa, lakini bwana alikuja kumzalia mtoto mwingine ambaye sio mtoto wake, jambo lililompelekea Roja kukasirika sana na kumpiga sana. Alimpiga sana Hawa kiasi kwamba alitaka kumuua, lakini alikamatwa mapema akiwa shingo kwa sababu alikuwa anataka amchinje, na hatimaye akapelekwa polisi. Kesi iliposomwa, aisee, Roger alienda kuishia jela baada ya kutaka kumuua Hawa baada ya kumzalia mtoto mwingine ambaye sio wa kwake. Bana, kwa upande wa mwanadada Safina, maisha yake yalikuwa yanazidi kuwa magumu tu. Ni kama Mungu alikuwa anampa adhabu hivi baada ya kumdharau sana na kumpuuza sana FELISTA. Maisha yake yakazidi kuwa magumu sasa, ikawa sasa hata chumba cha kukaa inakuwa ni shida. Akahama mpaka jiji la Dar es Salaam na kwenda huko mkoani Morogoro, tena akaenda kukaa huko Chamwino kwenye chumba cha shilingi 10,000 kwa mwezi. Maisha yake yakazidi kuwa mabaya sana. Akawa na yeye sasa kazi yake aisee ni njoo nikupe. Yeye ndiye sasa akawa njoo nikupe wa ukweli. Wanaume wakawa wanajipatia uroda kwa kutoa kiasi kidogo tu cha fedha na kujipatia uroda. Msikilizaji, kwa upande sasa wa kijana huyu ambaye ni mchungaji Tito, alikuwa amepata baraka zote sana kutoka kwa baba yake, akiambiwa kwamba mpate watoto wema, muishi vyema kabisa. Mchungaji Tito alikuwa na furaha sana, na hivyo sasa akawa sasa kazi yake kubwa ni yeye kumnyandua mwanadada FELISTA. Bwana, maisha yalikuwa ni ya minyanduano vibaya mno. Walikuwa wanacheza michezo ambayo huwezi ukaamini kama ni mchungaji. Mpaka FELISTA akasema hivi, kumbe wachungaji nao wako hivi. Mchungaji alikuwa anapiga pande zote. Huwezi amini, I say, pande zote alikuwa anapiga pande zote kwa moto vibaya mno. Na akiingia sehemu ya mbele alikuwa anachekechea vibaya mno, kitu ambacho kwa upande wa FELISTA alikuwa anaenjoy sana. FELISTA alifurahi sana na kusema kwa kweli Mungu amenipigania na sasa naionja raha ya ndoa. I say, Neema yeye ameishia jela huko, na maisha ya wengine wote waliokuwa wanamdharau sana FELISTA yalikuwa yako vibaya hovyo hovyo sana, lakini kwa upande wa FELISTA alikuwa ni mama mchungaji na maisha yalikuwa yanaenda vizuri kabisa. Hehe, hayo ndio maisha bana ya mwanadada FELISTA wa Uswahilini, kutoka kuwa mtu aliyedharauliwa sana mpaka kufikia kuwa mama mchungaji na mtu mwenye heshima zake kubwa sana, akiwa anaenjoy ndani ya ndoa yake takatifu kabisa. Na wale maadui zake wote ambao waliokuwa wanajisogeza sogeza pale bwana, walikuwa wamefeli. Sasa kwa mwanadada Rebeka ilikuwa ni furaha sana. Mwanadada Rebeka alikuja kupata furaha na yeye akaja kuolewa na kijana mmoja ambaye huyu alikuwa ni masters na alikuwa anafundisha katika chuo kikuu. Hapo sasa kwa upande wa Rebeka maisha yakawa ni mazuri sana, wakawa wako karibu pia sana bado na mwanadada FELISTA, maisha yao yakawa ni mazuri, marafiki wa siku zote. Bwana, kufikia hapo bwana, nimefika mwisho kabisa wa simulizi hii inayomhusu mwanadada FELISTA wa Uswahilini ambaye alibadilika kabisa na kuwa mtu mwema kabisa. I say, mimi kufikia hapa nikwambie tu bwana, hakuna la ziada sana katika simulizi hii, lakini nakukumbusha kwamba usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii. Lakini pia siache kukwambia bwana, usimdharau mtu bwana. Unaweza kumdharau mtu lakini kesho na kesho kutwa akawa ni mtu mkubwa, mtu mzuri, mtu mwema kabisa kabisa. Bana, nikukumbusha usiache kucomment bwana chini ya video hii, usiache kutoa comment yako, maoni yako, jambo gani ambalo unajifunza. Unaweza ukashare idea mbalimbali pamoja na wenzako hapo, kwa sababu kumbuka kwamba Makala Simulizi ni sehemu ambapo watu tunakutana kujifunza, kufurahi, kuenjoy mambo kama yale. So usiache kutoa comment yako hapo, lakini vile vile usiache kushare kwa wenzako, kuna magrupu yako ya WhatsApp, Facebook na kadhalika. Usiache kushare hizi kwa sababu unaposhare tunazidi kwa wengi, tuna make story, tunafurahi, tunaweza kupata exposure mbalimbali tunapokuwa wengi. So usiache kutoa comment bwana. Kuacha kutoa comment ni uchoyo, lakini pia kuacha kulike ni uchoyo. Sasa sisi hatupendi kuwa wachoyo. Okay? Bana, kufikia hapo bana, mimi nikukaribisha pia katika simulizi yetu mpya ambayo inayokuja. Ni simulizi yetu hiyo ya ambayo of course ina huzuni sana, lakini basi hakuna namna, ndivyo imekuwa. Ni simulizi ambayo ina huzuni ndani yake, lakini ina mafunzo mengi sana. Hapa ni Makala Simulizi, ndivyo tunavyoishi bana, kwa kujifunza, kufurahi, kununa, kunini, lakini yote katika yote, mwisho wa siku lazima tujifunze jambo fulani. Bana, mimi nikutakie kila laheri. Bye bye. Sijui nikwambie ni usiku mwema, sijui unaisikiliza hii ukiwa ni usiku au nikutakia asubuhi njema au mchana mwema.
Bana mimi sijui bwana, mimi sijui nikuambieje. La msingi sana, bye bye, endelea kuwa na sisi.